Wanafunzi wote waliofaulu katika mtihani wa mwaka 2023 wamepangiwa shule katika awamu ya kwanza. Wanafunzi 44 wakiwemo wavulana 23 na wasichana 21 wamepangiwa kujiunga na shule za ufaulu wa vipaji, yani ufaulu wa juu. Wanafunzi 60 ikiwemo wavulana 48 na wasichana 12 wamepangwa kujiunga na shule za amali, yani shule za ufundi. Wanafunzi 145 ambapo wavulana ni 72 na wasichana ni 73 wamepangwa kujiunga na shule za bweni. Wanafunzi wa kiume wawili wamepangwa kujiunga na shule teule na wanafunzi 52,640 wakiwemo wavulana 22,748 na wasichana 29,892 wamepangwa kujiunga na shule za kutwa. Idadi hii inajumuisha pia wanafunzi wenye uhitaji maalum wapatao 189 ikiwemo wavulana 103 na wavulana 86 sawa na asilimia 0.636 ya wanafunzi waliofaulu. Kama nilivyoeleza hapo awali, hakuna mwanafunzi aliyefaulu na hajapangiwa shule katika mkoa wa Dodoma. Ndugu wanahabari, ofisi ya mkuu wa mkoa imeandaa mpango mkakati wa kuinua ubora wa elimu mkoa wa Dodoma mwaka 2024 wenye kauli mbiu inayosema uwajibikaji wangu ni msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma 2024. Ili kuwa na utekelezaji wa vitendo wa mpango huu, ni lazima wanafunzi wote waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza waripoti mapema katika shule zao. Wanafunzi wote wa bweni wataripoti tarehe 6 Januari 2024 na wanafunzi wa kutwa wataripoti tarehe 8 Januari 2024 bila kukosa. Hivyo ninawaelekeza wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi wote wanaandaa kanzidata ya wanafunzi waliofaulu katika shule zao wakionyesha jina la mzazi, mtaa, kijiji anachotoka na kitongoji anachoishi pamoja na shule aliyopangiwa mwanafunzi. Aidha, taarifa ionyeshe mahali alipo mwanafunzi kwa sasa. Kama wapo nje ya eneo walilosoma warejeshwe kabla au ifikapo tarehe 3 Januari 2024 tayari kwa kuanza masomo tarehe 9 Januari 2024. Kwa wanafunzi ambao wamejiunga na shule binafsi, yani private, kila mzazi athibitishe kwa barua ya mkuu wa shule anakosoma mtoto wake kwamba mwanafunzi yupo katika shule husika. Maafisa watendaji wote wahakikishe hakuna mwanafunzi anabaki nyumbani katika maeneo yao. Ofisi yangu itafuatilia kwa karibu utekelezaji wa swala hili na kuchukua hatua. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na uwekezaji mkubwa ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameufanya kwenye elimu, hakuna sababu ya mtoto yeyote kutojiunga na darasa la awali na darasa la kwanza. Wanafunzi hawa ni wale walioandikishwa na waliofikia umri wa kuandikishwa kwa madarasa ya awali na darasa la kwanza. Hivyo ninaagiza wanafunzi wote wa mkoa wa Dodoma awe na sare ya shule au hana kabisa, ni lazima awepo darasani tarehe 8 Januari 2024 bila kukosa. Agizo hili linahusu pia wanafunzi wote wanaokuja kusoma mkoa wa Dodoma kutoka nje ya mkoa na waliopangwa katika shule za mkoa wa Dodoma za bweni kutoka mikoa mingine.